Inalengwa kuimarisha vijana. Tunaambiwa maajenti wamefika kule kwa ajili gani? Kusaka vile vipaji vipate nafasi katika timu za taifa na za daraja. Ni ligi ambayo imeandaliwa chini ya uongozi wa shirikisho la kimataifa FIFA, ile mipango maalum katika shule kaunti tofauti. Na afisa wa michezo katika kaunti ile Osman Korar amesema watahakikisha kwamba wamezunguka katika kila wodi kwenye kaunti ya Kiambu ili vipaji viangaziwe. Huu ni mradi wa FIFA ukishirikiana na shirikisho la kandanda hapa nchini Kenya FKF. Usipowatembelea utawajuaje? Ni almasi mchangani zimefichika katika maeneo ya kaunti huko.
So as a county, it's one of our plans to have a team, because we find that we have a lot of teams in our county playing in the lower league, that is in the Division 1, in the regionals, in the sub-county, FKF branch, but we don't have any participating in the top flight play.
Hawana pali ya kucheza. Alafu pia kuna ile mambo ya ku emphasize on academics. Pia tunafaa kupea watoto nafasi ya kuja kucheza na kuweza kukutana na watoto wengine, kupigana chobo, kupigana kanzu. Hiyo ndio pia wanapenda on top of the academics that they are doing.
Which tuna congratulate federation. Tunaomba tu government ndio wakamini pia wa pump more in terms of equipments, balls, mauwanja, watupatie access ya mauwanja. Uwanja ni challenges. Kama tungependa sana Kenya wanafunzi wakuje sasa chini tuweke kwa watoto, then itakuwa rahisi sana kupata hata Harambee Stars very strong.
Unaendelea kutazama TV47. Hii ni show ya Mchaka Mchaka, taarifa za michezo pamoja